Habari za saizi ndugu zanguni, mimi naitwa Michael Mwakilasa. Mimi ni mdau mmojawapo wa waanzilishi wa mtandao wa Wajenzi wa Mafanikio au kwa jina lingine tunajiita Success Builders Network. Ni mtandao wa Tanzania ambao tunakutana kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi ya sehemu mbalimbali nchini, tukibadilishana mawazo, mbinu na nyenzo na zana za mafanikio. Semina yetu na makutano yetu ya wiki Ijumaa ijayo tutakuwa tunaongelea kuhusu mafanikio. Mafanikio binafsi, mafanikio kazini, mafanikio katika biashara. Neno mafanikio. Mafanikio linatokana, kila mtu analiangalia kwa mtazamo tofauti. Mwingine kwake mafanikio ni kuwa mzazi bora kwa watoto wake. Mwingine mafanikio ni kuwa mwalimu mzuri sana kwa wanafunzi wake. Mwingine mafanikio ni kupata cheo kikubwa kazini. Mwingine mafanikio ni kuwa tajiri mkubwa mwenye pesa nyingi sana duniani au Afrika. Kwa hiyo kila mmoja wapo ana mtazamo tofauti wa mafanikio. Lakini ukiangalia kwa mtazamo mkubwa, mafanikio yote yanatokana na mfumo ambao unafanana. Mfumo gani ambao unafanana? Kwa hiyo hiyo mifumo ndio ambayo tunabadilishana kwenye hizo seminar, kwenye workshop. Sasa mfumo mkubwa sana ambao unasababisha watu wawe na mafanikio tofauti, una misingi ambayo inafanana. Msingi mkubwa ni kwamba kitu ambacho unakifanya, watu ambao unafanya nao, na vitu ambavyo unafanya ndio vinakufanya wewe ufikie ulichofikia. Kwa hiyo matendo yako ambayo umekuwa unayafanya miaka 5 iliyopita, miaka 2, miezi 2 iliyopita, ndio ambayo yamekufikisha hapo ulipofikia sasa hivi. Kwa hiyo kama unataka maisha yako yabadilike, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, utengeneze malengo tofauti, malengo makubwa kutokana na mafanikio yako ambayo unayataka, na ufanye vitu fulani kila siku ambavyo vitakufikishia kwenye hayo mafanikio yako. Kwa hiyo lazima uwe na malengo, utengeneze malengo yako, malengo ambayo unatakiwa uyaandike. Kama ni malengo ya kuwapeleka watoto wako shule, shule gani, na hiyo shule ni kiasi gani. Kama lengo lako ni kupata gari, gari aina gani, rangi gani, ya shilingi ngapi. Kama ni kujenga nyumba, nyumba vyumba vingapi, iwe wapi, hiyo nyumba itakugharimu shilingi ngapi. Alafu utafute watu ambao watakusaidia, ujifunze, ujiongeze. Alafu tena utengeneze mbinu za kuweza kufikisha kwenye hilo lengo, na ufanye kitu fulani, utoe maamuzi ya dhati katika hisia zako, uweke hisia, utoe maamuzi, ufanye kila siku kidogo kitu kidogo kidogo ambayo kitakufikisha kwenye hayo mafanikio yako. Sasa mimi ningependa sana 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 niwakaribisheni siku ya Ijumaa tarehe 3 saa 11 mpaka saa 1 Akemi, Golden Jubilee Tower ambayo iko mjini. Jamani, karibuni sana sana sana, tuje tubadilishane mawazo, tubadilishane mbinu, tubadilishane dhana za mafanikio. Kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu ametuleta hapa kwa sababu. Myles Munroe amesema kwamba sehemu ambayo ina utajiri kuliko sehemu yote duniani ni makaburini. Sio sehemu ambayo wanachimba dhahabu, sio sehemu ambayo wanachimba almasi, sio sehemu ambayo wanachimba madini, ni makaburini. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi sana wamekufa na malengo yao, wamekufa na idea zao. Kuna vitabu ambavyo vingeandikwa ambavyo vingetusaidia kutibu magonjwa, kutupa elimu, watu wamekufa navyo. Watu wenye nyimbo nzuri ambazo wangeimba wamekufa nazo. Viongozi ambao wangekuwa viongozi wa serikali, viongozi wa umma, maidia wamekufa nazo. Kwa hiyo jamani, kila mmoja wetu duniani ameletwa kwa sababu.
Tunaomba uje ushirikiane na sisi, tuje tuangalie tufanyeje tuweze kusaidiana. Lengo, utafute watu ambao watakuzunguka, alafu uamue unataka kufanya nini. Lazima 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 ufanikiwe. Karibuni sana, tutaonana siku ya Ijumaa. Mungu awabariki sana.